Mpira unafunga hivi, unakuwa ukipigwa hapa, yani unafunga hivi. Kwa hiyo ukipiga hivi unakuwa kama unakuzunguka hivi. Wewe ilipigwa moja nikashangaa ule mpira umekuja hadi huku mzee. Yayu! Afu kavutwa hivi. We, bwana we. Nilihisi yani kama ni yani nilikuwa nahisi damu lakini sio damu.
Mm.
Baadaye sasa kuanza kuvimbe. Ile shaya kumbe shaya za wazuruzuru ile wanakuwa wanazichanjia na ule ukapi wao wanakuwa wanazichanjia sumu.
Mm. Mm.
Basi ile ndio ukichapwa nao hivi wewe unachanika, afu baadaye yani unaanza kuvimba, afu baadaye ile kama unakuja kama lenge lenge nini, afu unakuja baadaye inapasuka.
Mlima hiyo. Mm.
Basi nilishangaa ile moja tu kichwani ikaja ikapita huku wewe. Kumbe yule mtoto bwana kaenda kwa Manduna huko kachukua zile shaya, rafiki yake sana dogo janja. Wewe
Mm. Patamu hapo.
Hapo patamshe wangu, yani sipati picha ile siku ile. Bwana yule mtoto baada ya kurusha ile kunipiga na ile kamba tu, ile shaya tu. Nilihisi kama vile nini, yani nikawa nahisi damu lakini sio damu. Kugeuka hivi na mwangalia yule mtoto, nikaona hawa panya road, watoto sina mnajifanya 45 mmepinda.
Mm.
Basi wewe bwana nilikuwa naruka nao lakini walinizidi hiyo siku hiyo. Niliwekwa chini mimi. Mtoto aliniburuza, afu yule mtoto yule dogo naye tena pale ubinadamu na udugu kwanza aliweka pembeni. Yeye akawa na hasira tu na hela zake.
Mm.
Madawa alivyokuwa nuksi hela za madawa. Udugu aliweka pembeni, walinikanyaga. Walinikanyaga. Yaani mtoto analomba yule, sema ndio hivyo tu ndugu yangu.
Na bado koboko kwa sausi.
Acha tu sasa hivi yuko zake Uarabuni huko, yuko Oman huko anaendesha vifoko lift huko. Lakini sitosahau haki ya Mungu. Oh, yule mtoto mpaka yuko anasema huyu ndugu yangu kweli. Mpaka kile kipigo mpaka najiuliza hivi mimi ndugu yangu kweli au mama alikosea labda ni huyu mimi sina udugu naye au kama wanichezeshe kipigo kama hichi. Mtoto akawa yuko bize ana uchungu na hela zake, si unajua zile ndio hela za kwanza kwanza South Africa, ana uchungu nazo hela nyingi, si unajua zile 8,000, afu yeye ndio kwanza fresh, si unajua zile na laptop, ile laptop alinunua ya wizi, lakini akawa sasa anajipigilia pigilia.
Eh. Mm.
Sasa kumbe naye kuna ile nini, kuna ile DVD niliyochukua ndio mule, si ndio alipokuwa anaweka weka banka lake akawa yupo mule.
Mm. Banki yake. Eh.
Kwa hiyo sasa yeye akawa na uchungu na vile mali zake na nini hivyo. Kwa hiyo alivyoambia wale panya rodi zake sasa waje kunipiga wale wanaye.
Mm.
Basi siku hiyo mzee baba nilichezea mpaka baadaye mimi nimekaa najiuguza madonda, nikawa najiuliza hivi mimi ndugu yangu kweli?
Au mama.
Au mama pale sisi kuna mambo tu na ujanja ulifanyika, wewe sio mtoto wetu yule. Mpaka nikawa najiuliza si mimi yule sio ndugu yangu.
Eh,
Itakuwa kuna ukweli labda ndani yake mbele una yeye.
damu imekuwa nyepesi baada ya kuwa damu nzito.
Yaani damu imekuwa nyepesi wakati damu inakuwa nzito. Au kama damu hiyo nyepesi kama hivi mpaka wanichakaze chakaze namna hii. Oh, waliniburuza, walinichakaza.
Hela hajarudisha.
Sijarudisha.
Kichapo likichapwa.
Na kichapo kile sitokuja kukisahau.
Eh?
Sitokuja kukisahau, nakumbuka mpaka kesho. Na siku moja nilikuwa naongea naye kwenye simu na nikamkumbushia, afu wewe ungetaka kuniua siku ile na wale wanao wewe. Yaani ile nchi kule ABC mwenyewe anasema da, ile nchi kule ya kishetani rafiki yangu. Yaani udugu unakaa pembeni kabisa, ila ilikuwa ya kiharamu ile rafiki yangu. Basi nikamwambia yeye nishakusamehe brother bwana, tushasameheana bwana brother, ni flash bwana, yale yashapita bwana. Na kwa kila nikimkumbushia anakuwa da akilikumbukaga ile tukio anasema ibilisi tu yule brother.
Eh. Akumbuka hatari.
Bwana walinichezeshea pale mzee. Noma mpaka mimi najiangalia makovu na nini mpaka naona da hivi ukweli mimi ndugu yangu kweli, yani noma, nishafikiria mpaka mambo mengi sana, lakini nikaona no sweat. Pale tena damu ikaenda ikaenda, sasa hivi pale mimi nikawa nimemvalia sasa.
Eh.
Kule siendi mimi tena, niko huku na yani maisha yangu tena yapo zangu kwenye kile kipoli ya tabu.
Mm.
Ya tabu, lakini mdogo wangu yeye kule anauza kama kawaida tena, imebidi tena aanze moja yani.
Mm. Mm.
Akawa anaanza moja, anauza uza mdogo mdogo, anaanza moja. Akiwasiliana nao nyumbani huku anaambia sijamuona. Sio, umenielewa vizuri?
Mm.
Hajawaambia kama mimi alishakuja kuniibia kwangu ama nani, hakuambia miziki ile.
Nakwambia kama ndiye mwenyewe anauza madawa.
Na wala yeye mwenyewe hakuambia kama bwana mimi mama nauza biashara hiyo. Sio, umenielewa vizuri?
Mm.
Sasa hawa mafresh nao hawa wana tabu. Siku hiyo kaja fresh moja naye katoka zake sijui Cape Town huko na nini ile, kaja zake hapa pa Kaja pale Pretoria kachukua karatasi, alivyoenda sasa pale 16 akamkuta dogo anachalazia kama kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Si ndio naye taarifa sasa, alivyochukua karatasi yake kaenda Bongo, kaenda kuipeleka ya miziki Bongo.
Mm. Mm.
Bwana mama mbona mwaneno naye nimemkuta mwanae chakali chakali, ila mdogo wake sasa hivi anauza madawa.
Mm.
Anauza madawa. Ikawa yani sisi tena watoto wawili ikawa tena tunawapa pressure wazee.
Wazee wanasema washapotea tayari.
Huyu tena huyu sasa hivi anauza, huyu aliyetumwa kumfuata mwenzie naye sasa hivi kawa tena kawaje kuwa mdila muuzaji.
Yaani huyo alitumwa, sasa hivi kawa muuzaji.
Haya, na huyo tena aliyekwenda kufuata kwenyewe ndo ajulikani yuko wapi na nini ile tafulani nyumbani huku tena ile pressure mtindo mmoja ya nini.
Mm. Mm. Mm.
Inakuja inaingia corona hapo 2021 ile 20
Corona 2019 ile corona.
19 ile 19 ile
19 ilikuwa corona. Corona 2019.
na 19 pale inakuja kuingia corona ile sasa, kila mtu ndani. Bwana wewe, corona imeingia, afu mimi niko polini kule, nimejipigilia zangu polini kule.
Mm. Mm.
Corona imeingia ila natoka sasa sometime usiku, sisi kule tulikuwa tunalindwa na wanajeshi mtaani.
Mm.
Wanajeshi, ila vyakula ulikuwa unaandika address, na sisi wala nje wala pipe tunajiita, tunagewa banka letu, yani inakuja lori kama hapo nimepaki, tunapanga foleni, tunachukua banka letu, tunarudi kwenye vichondoro vimichondoro vyetu.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Ndio hivyo tukawa tunaishi hivyo. Corona ile imeenda sasa, kipindi kile cha corona kukawa sasa kuna wateja wa kustoku madawa wanatoka malokesheni, maana madawa hamna.
Mm.
Yakawa madawa nayo yamekuwa adimu, ila watu wanatoka vijijini huko wapi huko Mamelodi huko wapi wapi, wanakuja za hapa mjini kutafuta madawa.
Mm.
Umeona bwana, gari hazitembei watu, yani ile kila mtu ndani, si unajua zile.
Mm.
Kile kipindi sasa kuna mwamba mmoja kule kule chakani pale kwenye mfereji huyu anaitwa nani yule, Beni. Yule mwamba anaitwa Beni yule, namkumbuka yule. Sasa yeye akawa na kazi zake, au sio bwana?
Mm.
Ikabidi sasa azipandishe bei.
Mm.
Yaani kazi ya kuuzwa randi 100 inauzwa randi 200, kazi ya kuuzwa randi 200 inauzwa randi 300, kazi yani kapandisha bei kwa ujumla.
Kuna mmoja amesema ilikuwa na 2020, lakini ni 2019 mwishoni ilikuwa ile.
2020.
2020. Kuna mmoja anasema uko sawa.
2020 sawa sawa, Sio 19 na 20.
Mhm.
Umeona bwana?
Sawa, twende kazi eh.
Umeona sasa 2 pale na 20 sasa mambo sasa yameanza, corona ndio ile watu wapo ndani sasa. Mambo sasa huku mimi nikipiga simu, nakumbuka siku hiyo nimekwenda pale maskani, nikazima simu, nikapiga simu huku nyumbani yenu, mambo kama hivyo tena. Mimi habari za huku Bongo sijui, ila bi mkubwa naye tena huku habari za mgonjwa huku tena ndio tika chika, yani nakwambia noma. Kama jana hawajalala kutwa nzima, walikuwa usiku mzima walikuwa hospitali, na pia taarifa za mzee tena huko.
Mm. Mm.
Na huko tena umemwona mdogo wako? Nikamwambia bwana mama, mimi bwana mdogo wangu nilishakutana naye siku moja, ila mpaka sasa hivi yenyewe tu mimi nishapoteana naye.
Mm.
Sio unanielewa vizuri?
Mm. Mm.
Nishapoteana naye, nimepoteana naye kutokana na mimi mazingira ninayoishi ni mbali.
Mm.
Sijui umesema mazingira ninayoishi na yeye tuko tofauti tofauti.
Mm.
Tuko tofauti tofauti.
Mm.
Okay, basi wazazi huku tunawapa pressure, si unajua zile. Sasa mimi huko pale sasa nikawa nimepewa kazi sasa. Watu si hawatembei, corona ile watu wote wako ndani.
Mm.
Sisi sasa ndo tukawa tunabeba madawa mabonye ile sisi machafu chafu sasa marunda sisi tunakuwa kama marunda. Si machafu chafu mabonye yetu kama vile una roba la kubebea la kuokota chupa, afu ile unabeba kazi unakuwa unapeleka sasa kama vile unaipeleka Mamelodi, unapeleka wapi?
Mm. Mm.
Sisi ndo tukawa masupplier.
Watu wa supply yale.
Wa suppliers tunatoka pale mzee mferejini kwa Beni yule mwanetu Beni, tunachukua kazi na nini, tumetia kwenye roba na jinsi tulivyo wachafu vuruvuru. Sometime moja tunakutana na wanajeshi, wewe bwana barakoa nini, maski iko wapi? Maski ndio hizi barakoa hapa.
Barakoa.
Maski iko wapi? Hujavaa maski sometime ile na hii michupa chupa yenu yani mabonye chupa, lakini sometime yeye tuna kazi afu tunapeleka somewhere. Si unajua sometime unatoka na kazi huko mdogo mdogo unaenda kuipeleka Mamelodi.
Mm.
Mabonye hamna daladala ya kubeba, na mnatembea kwa miguu.
Mm. Mm.
Sometimes unatoka hapa mpaka Gongo la Mboto kwa mguu, au unatoka Gongo la Mboto mpaka Mbezi kwa mguu yani.
Mm. Mm.
Umeona bwana? Ikawa sasa pale kuna unafuu wetu sasa Wa mavutaji na mimi mwenyewe tena pale sasa nikawa naanza kukichanga mdogo mdogo sasa, sivuti hela yote, naichanga sana, dunduliza sasa.
Mm. Mm.
Nikipata kisafari cha huku napeleka kazi kweli, na mimi hela yangu kule nika na imekimeki na imekimeki na imekimeki na imekimeki mdogo mdogo na imekimeki.
Mm.
Nikatoka pale sasa, mdogo wangu sasa huku akaja sasa, oh bwana blaza, samahani bwana, shetani tu yule, sijui kalikwenda kauli, naomba radhi kwa yale yaliyopita nini, tusameheane. Sio yani dogo kaja kuniomba radhi kwa ujumla, si unajua zile kaja kuniomba radhi huku.
Mm. Mm.
Sometime moja tunakutana pale nini kwenye ule mfereji kule, kwenye mfereji kule tunachukua zetu.
Mm. Waweza kutana yeye kazi alikuwa hana sasa.
Ehe, sometime moja mwenyewe anakuwepo kazi anakuja huku chini huku.
Mm.
Basi siku hiyo sasa kaniibukia pale na nini usiku maana sometime kule tulikuwa tunajiiba usiku, watu mchana hawatembei, corona hii.
Mm.
Usiku ndio ile unatembea mdogo mdogo ile minyatu minyatu ile unaenda kumtembelea mwenzio labda na ukifika kule mwenzio yeye unafika unaingia ndani, yani tulikuwa tunatembeleana usiku kwa usiku na kiminyato.
Mm.
Ukikutwa na wanajeshi ile ngondo mbinde, yani unajua zile, ila wanakuangalia jinsi ulivyo, ukiona mteja tu machafuchafu wala nje tu hawa, lakini personality tu uko smart na nini, lazima uruke na wazee.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Kwa hiyo akawa muda mwingi sana yani anatoka usiku anajiba nini, anakuja sometime kule madawa alikuwa 16 yanakuwa yalikuwa anauzikana huku wapi huku wapi White House, White House chini mferejini huku ndo alikuwa anapatikana huku sehemu hizo mbili.
Mm. Mm.
Hata mateja ya kustock nini wakawa wanapatikana pande hizo, yani unajua pande hizi hapa hizi ndo tunaenda kuchukua dawa zetu, ni kwenda kuchukua kazi.
Mm.
Basi ikawa dogo nini akaja pale kuniomba radhi, bwana blaza, yeye samahani bwana, ile kalikwenda karudi baridi.
Mm.
Mimi nikamwambia bwana no sweat mdogo wangu, baridi. Kwa hiyo bwana blaza, bwana mimi nimekuja kukuchukua sasa hivi, nataka tukaishi wote. Nikamwambia wapi? Mimi nimechukua chumba. Samuel akanielekeza pale, akachukua chumba mitaa nini pale, mitaa Andrizi, Shikina na Andrizi, Shikina na Andrizi, yani mtaa Shikina na Andrizi ndo kachukua mtaa pale.
Mm.
Ah, umechukua mtaa pale, basi wai tuwenzetu tukapaone. Basi wewe tukanyata nyata usiku kwa usiku mzee, tukafika usiku hiyo.
Mlikuwa mkamatwe. Eh.
Yani siku tembea kwetu ni usiku. Na corona ile ile usiku.
Mm.
Tukutana na wanajeshi, tunajibanza kidogo mpaka wapite, si unajua zile wakishapita na sisi tunatembea usiku kwa usiku yani.
Mm. Mm. Mm.
Corona hiyo watu hawatembei, noma mwanangu ile janga ile.
Mm.
Sasa sijui ile janga lilitokea wapi.
Mhm.
Yaani Wachina sijui ndio wametengeneza ile gonjwa sijui vipi. Basi ilifika kwa dogo pale na nini, dogo ananielekeza bwana blaza bwana usijali na nini, mimi bwana kuna hela fulani naisikilizia hapa, itatoka tena nyumbani, tutatumiwa turudi wote nyumbani, ndio dhumuni la kukuita hapa. Muone sawa. Mimi nikawa sana msikiliza dogo na ukawa nimehamia sasa pale kwa dogo sasa. Nikamwambia ila unatambua kama mimi mwenyewe nagonga. Basi kwa sasa kutokana na mimi nagonga, hali yangu na mimi uivumilie, na mimi uteja, si mwenyewe si unajua kama mimi mwenyewe nagonga. Sasa nafika huko wewe unaanza kunichenjia. Kama unataka kuishi na mimi tuishi wote, ila tambua kabisa mimi mwenyewe mgongaji, mimi teja.
Mteja. Lakini sasa wewe zako wanamuibia sasa.
Sasa si hali ya uteja, kwani mimi napenda Kweli na mwenyewe akawa yuko makini kweli na mimi yani.
Mm. Mm. Vitu anavificha yani.
Vitu wanavificha. Tuko wote tunalala, sometime mmoja niamini.
Eh.
Nalala simu yake huku kaiweka kwenye mto. Tunalala hivi, simu yake kaiweka kwenye mto, anailalia.
Wewe mtala.
Sometime moja siku hiyo nikamtest, nikaona napitisha mkono kwenye mto, kastuka.
Eh.
Vipi?
Eh.
Naambia usijali, mimi si nilikuwa nataka niangalie saa tu.
Ah.
Saa hiyo kwani saa si ukutani ipo mpaka saa hii kwenye simu tu.
Ah. Alikuwa anataka kupiga kweli ndo.
Nilikuwa nataka nimpige kweli niondoke. Unga nuksi Unga nuksi sana, umeona bwana.
Kwa anataka kupiga kweli yani.
Niko nataka nimpige kweli siku hiyo mbala lake nikiangalia mbala kibabe nikawa nataka nilipige si kalalia namna hii kwenye mtu sasa mimi nikawa nimepitisha mkono akastuka, kustuka vipi?
Eh. Eti nakasa. Eh.
Nikamwambia mimi nilikuwa nataka niangalie saa. Saa hiyo saa gani? Wakati saa ukutani ipo, siangalie saa ile au mpaka kwenye simu tu. Basi akageukia upande wa pili, kalichukua mbala lake, akawa upande wa pili kalikumbatia.
Kalala tena.
Akichukua shuka lake akijifunika, yani akawa yuko makini na mimi, ana mashaka.
Eh.
Hiyo asubuhi yake kukicha kucha mpaka nianze kutoka mimi na yeye ndo anafunga mlango.
Mm.
Eh bwana.
Aniachi ndani. Unga ulivyokuwa aniachi ndani wala aniachi na funguo. Anasubiri mimi mpaka nitoke, yani yeye naye ndo anatoka, muda wa kurudi geto, nimsubirie kabisa mpaka tukutane wote, yani pale ndo naye nafungua anaingia. Sio umenisema vizuri. Kwa mimi sasa nikawa nimehamia pale sasa. Huko sasa mimi mdogo mdogo tunatoka sometime asubuhi na mirobaroba yangu natoka naenda kusambaza kazi yani.
Mm.
Si unajua zile napeleka kazi huku na huku huku na kichanga. Sasa siku hiyo bongo huku nyumbani nahisi sijui ile ndio walichukua kodi ya wapangaji sijui ni vipi, wakawa wametuma randi 7,000.
Mm.
Randi 7,000 ya watu hao wawili, mimi na yeye bwana, uje naye ubingwa kwa sababu tulikuwa tunawasiliana mpaka mwisho wa siku.
Wawili.
Sasa tukawa tunaongea na mama kwenye simu yake, mama nipo naye hapa blaza, yule hapa ongea naye TYRESE, basi naongea.